Look at Northlands. Exquisite, beautiful, marvelous. A lot of Kenyans would love to live in such a city if finances were not a constraining issue. This is a project that is owned by the Kenyattas and was largely initiated when Uhuru Kenyatta was in power. Around that time, the government of Kenya lost 6 trillion. 6 trillion vanished unaccounted for. And I guess nobody can follow that because even the people we have in power right now, they are in very serious business of looting. They don't have time to hold accountable fellow thieves. The one we have in power also wants 6 Northlands. So there is no way he is going to apprehend somebody for having one Northland. Meanwhile, we have Konza Technopolis, a project that should have been better than Northlands, but it is largely stalling due to funding shortages. How can you even believe that Konza stalls kwa sababu ya ukosefu wa hela? Wakati tunajua some of these cities are funded by taxpayers, ni loot. The next time you are supporting somebody because they are aligned to Uhuru Kenyatta or William Ruto, just know that you are one of the problems that we have in this country. You are the nightmare that Kenyans are trying to get rid of. There is no difference between Uhuru and William Ruto. Both of them sunk and are sinking this country.
Wacha niwaambie ukweli. For as long as mko na ukabila, zoea umaskini. Just get used to it. Zoea, zoea, zoea umaskini. Zoea kuishi maisha ya umaskini. For as long as mnabaki na ukabila, zoea. Because I'm telling you, there will never be change mkiwa na ukabila. Hakuna. Mtakuwa mnakaribia change, kuna kuja tribal kingpin mnoma, mnasema this time round we as the Kikuyus, nyoba shito. This time round we as the Kisiis, sasa raundi hii tobwato monto ito emoliri tororo. This time round we as the Luos, we have our guy who will bring development to us. Your selfishness ya kufikiria, oh, development should only come to your community. Mnafikiria wanasiasa wanafikiria hivyo, waliwagundua kitambo. Let me tell you, politicians in Kenya are not fools. They are very bright. Wanajua kwamba wananchi wao ni wajinga. So they only tell you what they want to hear. Lakini deal ikitokea, whether uko serikali ama opposition, wanaitana. Hata wa opposition anaitiwa deal, anapewa, anaambiwa hizo ng'ombe zikikuita mchango kwa kanisa utaenda uwasort sort, wanyamazishe kelele. That is how you will remain poor. Mtakuwa mnaibiwa, nyinyi wenye mmeibiwa ndio mumesurround nyumba ya mheshimiwa asishikwe na EACC. Mnasema mtu wetu, our guy, mtu asiguze mtoto wetu. Mtoto wenu aliiba for 10 years. Kwa nini hatukusikia mtu akiongea? Mbona saa hii ndio mnaongea? Mnachunga huko kwa hiyo boma ya mheshimiwa na mapanga, Na mishale. Total fools. Fools. Maduanzi, mumechunga mwenye amewaibia. Hamuna shule, hamuna hospitali. Nyinyi ndio mnasema mtoto wetu unakulanga kwake? Hapana. Anakulishanga na bibi yako? Hapana. Amekununulia yako kali? Hapana. Amekununulia yako nyumba kweli? Hapana. Amepeako mtoto kazi? Hapana. Lakini ni wetu. Sasa mna lose good brains. Brilliant people who can change the country can't get an opportunity. Why? Because they are not tribal kingpins. Sasa uto huko kwa opposition, mtu ako na pesa na ako na kura ni Rigathi Gachagua. He's the one with the money and with the votes. So he speaks so foolishly, everybody looks like a fool. Why? Because the guy has the money and the numbers. Sasa opposition unawaangalia unasema ama watu wengine wanaanza kufikiria ama mwenye amekalia kiti knows what he's doing more than this opposition. Why? Because you are insisting on tribalism because it delivers numbers. Na dynasties and systems wale wametushika na wamecapture economy yetu wanajua hivyo. Sasa wanakaanga hivi hivi, wanasema hawa wananchi hawa wanakaa kuleta shida hawa. Hii gharama ya maisha imepanda sana. Wanasemaje kwa hiyo maandamano? Wanasema leta so and so, leta so and so. Wanataja jina nani? So and so. Mlete, mlete tuanze kumguru mapema. Wanampa pesa, wanampatia media exposure, juu wao ndio wenye media houses. Wanampatia media exposure. Mnasema this one will bring change. Tunatoa huyu.
Mnarally behind huyo. Kumbe hawa wenye wamecapture nchi yenu ndio wamepanga huyu, kwa sababu yeye ndio mlikuwa mnaimba. Let me tell you, for as long as you don't know who is funding your politician, hakuna kitu inabadilika. Wewe unafurahia tu kupokea pesa, wewe unafurahia tu kuona ma t-shirt, kupewa makofia. Wewe umejua t-shirts na kofia zimetoka wapi? Hoya. Juu kama ni pesa yake lazima itarudi. Kama ni pesa ya wafanyabiashara lazima itarudi. So what will happen? We ni mkulima wa sukari. Si lazima wataua kampuni ya sukari ndio watengeneze pesa, ndio wakuja watoe mchango kwa kanisa. Hello? For as long as you are tribal, umaskini zoea, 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 zoea hiyo maisha. Anza kukubali kwamba itakuanga hivi mpaka ukufe. Wananchi wafisadi wa kabila wanapigia serikali yenye ni fisadi na ni ya ukabila, alafu miaka 2 ama 3 washakasirika na ile serikali fisadi ya ukabila ambao wao wapiga kura wafisadi wa kabila walipigia. Sasa wanatafutana na upinzani ambao walikuanga kwa serikali fisadi ya ukabila na ambao ni wafisadi wa kabila, ili waje watoe serikali ya ufisadi na ukabila wakiwa wamepigiwa kura na wapiga kura wafisadi wa kabila. Ai. Sako, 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 1, 2, 3, make a circle. Yani, it's the cycle, the circle, the cycle of poverty. Badala tu watu wafike mahali waseme, we are tired of being poor. We are tired of being governed badly. We are going to finish all these tribal political parties and all these tribal kingpins. Tulete uongozi bora ambayo itajenga industry zetu tuweze kuwa na kazi. Wanazunguka tu kwa the same tribal kingpin. Wanakasirika na huyu, wanasema ule mwingine mwenye alikuanga ameiba 6 trillion, wacha tulete ule atuchangie tutoe huyu. Alafu wanatoa huyu, wanaona, jamaa. I don't understand why so many people, over 100, died and were injured in June 2024. Sielewi. Why did all these people die? Wangekaa nyumbani si wangekuwa salama na wangekuwa na their families. They died so that tribal kingpins can be on TV every day. Why then did they die if we didn't achieve any political change? This thing makes me sad every single day. Lakini nitafanyaje? Mimi niko na kura tu moja. Kura mingi iko na wananchi. Na wananchi ambao wanaibiwa pesa, jana Auditor General amesema 20 billion imepotea ya affordable housing. Those are the same people who pay taxes. So kama mwenye mlipa ushuru ndiye anaibiwa, na bado huyo mlipa ushuru mwenye anaibiwa ndiye anachukua pesa ama anapiga kura kikabila kurudisha serikali ya ukabila ama kupigia upinzani wa kabila. So nothing changes. If this is the kind of opposition we have, I'm telling you, failure upon failure, failure upon failure. Because they should be representing our future and they are not representing our future. Ruto is a liar, we know it. But he's selling a dream, a stupid one called Singapore. What are we selling? Yeah, Ruto is selling a stupid dream. It's called Singapore. To a person who has common sense, it does not make sense kwa sababu alianza na mama mboga, failure, sasa ni Singapore. But what are we selling? Which opposition leader has ever told Kenya what they will do with healthcare? Ni kusema tu ni mbaya. Nani amewahi sema ingekuwa ni mimi niko rais ningefanya hivi na hivi? Nani amewahi sema education tungefanya hivi na hivi? Truth is that we don't have a plan. Hatuna plan. Kama kazi ni kutaka kurudisha Uhuru kwa kiti through Matiang'i, then we are wasting time. We have to be clear about who is going to fund our candidate. Hatuwezi kuwa ati sisi wote tumekaa tutategemea pesa ya Uhuru. Uhuru kwani anapeana pesa ya bure? He's going to fund the candidate with a specific mission. Anaenda kuwa na mission. He doesn't fund for nothing. It was Uhuru who took our debt from 1.89 trillion to 9 trillion. Mbona mnasahau? Mbona mnasahau kwamba we've lost 230 billion in Eurobond? Mbona mnasahau kwamba we've lost more than 10 billion kwa Huduma Namba? Mbona mnasahau kwamba tumepoteza 24 point something billion kwa laptops project? Why are you forgetting? Then suddenly now Uhuru is a good person. Atu finance tutoke kwa minyororo ya Ruto. Hiyo ni circle. That is called the circle of poverty. And it never ends. Utaenda tu circle hivyo. Circle, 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 circle. Mniite mbaya, mnitusi, mniambie nini.
I have studied with some of the most brilliant Kikuyus. And I have worked and had clients and brilliant, I'm telling you, brilliant Kikuyus. Hata say I have employees, brilliant Kikuyus. To say that a whole community iliangalia tu kwa viongozi wao na wakaona the best person who represents their dreams and aspirations is Rigathi Gachagua. Basi iko shida. Haiko shida kubwa sana. It means the leaders are not the problem. Kuna shida sana na voter. Sababu wewe sema Gachagua is just saying what people on the ground want to hear. Kwa sababu hao watu kwa hiyo kanisa huwa wanapiga makofi. Sasa Sifuna ameenda huko. Anaambiwa ati Sifuna wewe ukifukuzwa ODM utakuja hapa DCP. The same Gachagua less than a month ago alikuwa anasema viti yote ya Nairobi. Viti yote ya Nairobi, 17 constituencies, senator, governor, inaenda kwa community yake. Sasa wewe Sifuna, ama wewe umekuwa Mkikuyu? Or you think he didn't mean it, he was joking? Or you think he has changed his mind? Kama tunatoka toa Ruto kuweka watu kama hao, tulale tu. Just sleep. Semeni tu ukweli. Just be honest. Msidanganye. Because if you hated Ruto because of corruption, then how come you are supporting a corrupt opposition who were corrupt when they were in government, and you are even ready kukuwa funded na pesa ya former president who acquired it through corruption? How come? If indeed your issue with William Ruto is corruption. So please don't lie. Msikuwe na uongo. Me, I'm clear why I'm opposing Ruto. Very clear in my mind. But the rest of you, inaonekana ni kama ni ukabila. Most of you hii ni ukabila tu. Ni mnataka mwizi wenu wa kabila yenu ndiye akuwe pale. Not that you want to change Kenya, because if you wanted to change Kenya, you'll be supporting leaders of integrity who can transform Kenya. Lakini the fact that you are supporting corrupt people to replace a corrupt person, hapo inaonekana issue yenu si corruption. And your issue is not the public debt ama deni ya Kenya. Kwa sababu Ruto has messed up deni ya Kenya. But Uhuru also messed it up. Kuanzia 2013 mpaka 2022 alitoa 1.89 trillion to 9 trillion. Hiyo hamtaki kusema, na hata mko ready kuchukua pesa yake ya campaign ati mfanye campaign mtoe Ruto, mreplace a problem with a problem. Hapo ni kudanganyana, tunadanganyana. Just be honest, just say this is tribalism. It has nothing to do with changing Kenya. Just be honest about it. Msidanganye.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't, can't, can't test.
Baby, go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door.